Sisi tulikuja hapa 2022, mimi, naibu wangu Riggy G na viongozi wote tukakuja hapa tukaomba kura zenu. Nyinyi mkawa watu wangwana ajabu, bila ya kujali ni jamii gani tulitoka, mulitupatia kura asilimia 65, 65% of the vote in Bungoma County ilikuja kwetu. Nyinyi mlisimama kidete, kwa sababu wakati huo tulikuwa tunauziwa uoga, tulikuwa tunauziwa ya kwamba system ndio itaamua, sijui deep state ndio itaamua. Lakini Wakenya 2022 walisimama bega kwa bega, na kura tuliyopiga 2022, it was a defining election. Hiyo kura ya mwaka wa 2002 ilifanya mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, ilitusaidia tumalize siasa ya ukabila katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili, ilitoa mwongozo kwamba sio system, sio serikali, sio deep state ndio inaamua, wananchi wa Kenya ndio wenye kuamua. Na jambo la tatu, Wakenya walipiga kura kwa sera, hawakupiga kura kwa mtu binafsi ama kwa mambo ya personality. Wananchi walisema tuuzie sera yako, na ndio sababu hiyo tunafuatilia kukamilisha mkataba tulipata kati yenu na sisi wakati tuliomba kura yenu. And going into the future, I want to promise the people of Kenya that we will not let you down. We will never go back to the politics of ethnicity. We will never go back to the politics of personalities. We will never go back to the politics that people are not in the center. I want to assure you that we will work hard to make sure that our politics is focused on an agenda of developing Kenya. That we are going to make sure that we deal with the challenge of corruption, wasteful spending, and unnecessary use of public resources. We are going to ensure that we drive the agenda of Kenya in the manner that will benefit all regions and every part and every Kenyan the same way. Mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Kenya, siasa ya ukabila tutazika katika kaburi la sahau. Siasa ya mambo ya wizi tutakabiliana na wale wote ambao wanatumia pesa ya umma kwa njia isiyofaa ama njia ya ufisadi, na tutahakikisha ya kwamba tunaunganisha taifa letu la Kenya. Kila Mkenya mahali popote alipo ajivunie ya kwamba taifa hii ni taifa letu. I promise not to let you down. This administration will let you down, will not let you down. We are going to work together. We are going to build a huge collaboration of all sectors so that we can transform our country and make Kenya a great, respected, prosperous country that we all love. Watu wa Bungoma, wacha mimi nichukue nafasi hii niwashukuru tena, niwaambie asante sana kwa kutukaribisha hapa Bungoma. Bado tuko area, tutakuwa hapa kesho. Mkituchunga vizuri tutakuwa hapa kesho kutwa. Mkituangalia vizuri pengine tutakuwa hapa wiki mzima. Sasa bidii ni yenu. So Bungoma, asanteni sana, tunawapenda sana. Mungu awabariki. Nyasaye amulinde. God bless you and God bless our great country Kenya. Thank you very much.
Asanteni kwa heshima, naomba sote tusimame kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mobilize with urgency and pursue intentional undertakings to catalyze and sustain a revolution in our shambas that will reverberate in our urban areas, towns, and cities. To accomplish this, we have committed to implement strong interventions on three different points, all aimed at promoting a robust bottom-up economic resurgence. As already discussed, we have made a defining choice with our commitment to discontinue wasteful consumption subsidies and instead invest in supporting production. The second fundamental intervention was to enhance national revenue mobilization, engaging more eligible taxpayers and ensuring that due revenues are collected. It is critical to emphasize that the resolve to reinvigorate tax revenue mobilization was accompanied by an implicit and explicit undertaking that the government would not compromise on its responsibility to steward public resources with utmost prudence, transparency, and accountability. This commitment, fellow Kenyans, is irrevocable. We must live within our means by raising our own revenue and spending it carefully and wisely. Every officer in the public service, starting with me, shall be held to full account for all resources under their authority. The third critical strategic decision was to invest intensively in agriculture and food security, together with other pillars of our bottom-up economic transformation agenda, in order to stimulate growth in the productivity of our farmlands and rural economies. But having done so, it is necessary for us to enhance market access for our produce and products locally, regionally, and internationally. To enhance access to credit by farmers in the next financial year, we are allocating Kenya shillings 1 billion to the Agricultural Finance Corporation to provide affordable credit to farmers. Additionally, we are collaborating with the Afrexim Bank to provide another Kenya shillings 15 billion to AFC to support increased lending to our farmers in all the sectors that we are engaged in. The Indian Exim Bank will also support AFC to enhance our agricultural mechanization agenda, providing farm inputs to farmers at low rates and making sure that we use appropriate mechanization mechanisms. I want the people of Kenya to understand that our advocacy of integration is part of our traditional commitment to regional cohesion and solidarity. The Pan-African imperative and the expansion of market access and linkages with the trade investment counterparts for our producers beyond our borders is absolutely necessary. I stand here, therefore, to urge our farmers and other agriculture sector entrepreneurs to work with renewed confidence, with the assurance that the fruits of their labor will meet demand in Kenya, East Africa, common markets of Eastern and Southern Africa, and the Africa Continental Free Trade Area. Further abroad, we have secured quota-free and duty-free access to the 27-country European market for produce exports from Kenya farmers under the Economic Partnership Agreement signed between Kenya and the EU and recently ratified by Kenya and 2 days ago ratified by the European Parliament. I also wish to report that during my recent visit to the US, we negotiated the renewal of the African Growth and Opportunities Act, an instrument which has enhanced access to the US market for African exports and catalyzed the rapid growth of Kenyan exports, especially in the textile and apparel sector. My call similarly applies to Kenyans from all walks of life. Let us keep working hard, embrace bolder visions and dream more ambitious dreams to take the tide of freedom up economic transformation that can sweep us all into our collective destiny of shared Prosperity. Let me conclude by saying two final things. This stadium that has been built for the last 5 years or so, and all that space was not done. I want to commit to the people of Bungoma that the contractor will not leave site, and that the people in charge, especially the military officers in charge, will be here until this stadium is completed and made available for the people of this county and for Kenyans. I know that there is plenty of sun elsewhere. I just want to promise you that this will be the last time that you will be beaten by the sun. The next time you come to this stadium, this whole stadium will be covered properly. But let me also ask the people around this stadium, especially those who have decided to acquire some of the public land, please, tuheshimiane kidogo. Kila mtu mwenye ako na shamba hapa ambayo anajua ni ya serikali, pole pole, funga virago yako, ondoka, tutajenga hii mahali yote ikae mzuri. Hatutaki kusukumana na mtu, hatutaki vita na mtu, tunataka tuheshimiane kwa sababu mali ya umma ni mali ya wananchi wote wa Kenya. Pia pale katika Matulo tumejenga pale airport mpya. Matatizo kidogo ni kwamba hatuna ardhi ya kutosha. Nimekubaliana na Governor Lusaka ya kwamba yeye atanunua ardhi na mimi na serikali kuu tutaongeza runway na kujenga terminal. Na nilisema jana ya kwamba hamtakuwa na haja tena ya kuja Eldoret ama kwenda Kisumu kutafuta ndege. Ndege yenu mtakutana nayo hapa Webuye hapo Matulo. Lakini wale mko na date kule Eldoret ama kule Kisumu mnaweza kuja, lakini ndege mtapata hapa. Ya tatu, mumesikia vile nimesema kuhusu mambo ya kilimo ya sukari ama ya miwa. Kuna jamaa mmoja hapa amesema tumefurahi mambo ya miwa, ndio tumekuita mheshimiwa. Hiyo ni sawa. Lakini mambo ya miwa tumeshakamilisha maneno ya Mumias. Sasa Mumias tuko na taratibu ya sawasawa ya leasing. Pale Mumias, hapa Nzoia, kule Sony, kule Miwani, kule Chemelil, kule Muhoroni, mimi nataka niwahakikishie tunakamilisha mpango yetu vile nimetangaza katika hafla hii, na kutakuwa na mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza nimesema mkulima atalipwa kwa muda ama kwa akipeleka miwa yake arudi nyumbani na pesa yake. Ya pili, wafanyikazi watalipwa. Na ya tatu, vile tunalipa bonus kwa chai, katika hii mpango yetu mpya tunataka tulipe bonus kwa wakulima wa miwa. Hiyo ndio mpango tumeweka, na mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango tutatekeleza na tutakamilisha. Mwisho kabisa,